Good morning, good morning, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba wengine wetu tunapumzika, unapumzika mahali ambapo upo. Sijui sikukuu ilikuwa namna gani ya Pasaka. Uliweza kuanzia hapo siku ya Ijumaa mpaka siku ya leo Easter Monday, bado unaendelea na kupumzika. Unapoendelea na kupumzika hapo nyumbani, mahali popote ambapo upo, niko na furaha ya kukujulisha ya kwamba kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, ambapo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka atakuwa anatunyunyizia hizo baraka, atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Bwana ametubariki nayo. Ni siku njema ambayo tumeiona, na hakika naweza sema ya kwamba ni mkono wa Bwana ambao umetufikisha mahali hapo. Hii ni wiki ingine mpya ambayo tutakuwa tunazungumza neno la Bwana, na hasa katika lengo kuu ambalo ni kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. Na omba ili tukaweze kushika katika maombi ili tukaanze neno la Bwana, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunaliinua jina lako, tunalitukuza, tunaliabudu, ni kwa maana ni wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Asante ni kwa sababu ya wiki njema ambayo Bwana umeanza pamoja nasi. Ninaomba ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana liko mbele yetu tuendapo kulisikia, na hata mpendwa mtazamaji aendapo kulisikiliza. Mungu ishie milele, asubuhi ya leo ikapate kuwa ya baraka kwake. Nisaidie Bwana, na nena nami kuanzia sasa mpaka mwisho. Takushukuru na pia kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Neno la Bwana tutalisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu kifungu cha 27 mstari wa 62 hadi mstari wa 66, na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Hata siku ya pili ndiyo iliyokuwa baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa hakali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Mpendwa mtazamaji, najua wiki iliyopita mtumishi wa Bwana aliyekuwa ananena aliongea sana kuhusu mateso na kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao inatuonyesha ama ilitufunza kuhusu upendo wa Mungu ulivyo mkuu juu ya mwanadamu. Ninajua ya kwamba ilo neno la kuhusu upendo wa Mungu lilikubariki, na wiki hii tutazidi kunena, tutaendelea kunena kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo lengo letu la siku ya leo ambalo katika maandiko ambayo tumesoma ni juu ya kwamba neno la Bwana alitapita bure. Neno la Bwana alitapita bure. Ni dhahiri ya kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake na hata wakati wa Mafarisayo alikuwa anaongea kuhusu ya kwamba watalibomoa lile hekalu, lakini baada ya siku la tatu Bwana alikuwa anasema ya kwamba ataweza kulijenga mara tena. Ijapokuwa alikuwa anaongea na mithali, ijapokuwa hawa watu walikuwa wanaelewa jinsi anavyosema, hii huenda liliwatia hofu na hata kuwababaisha, kwa sababu walijua ya kwamba jinsi anavyosema na mambo ambayo anayosema ni dhahiri ya kwamba ataweza kutimiza.
Si ati ya kwamba hawakuwa wanajua ya kwamba ni mwana wa Mungu, lakini walijua ya kwamba ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu ya hili jambo tunaona katika hiki kifungu ambacho tumesoma, hiki cha 27, baada ya Yesu kufa msalabani, tunaona kuna tajiri mmoja wa Arimathaya ambaye jina lake ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa anaitwa Yusufu. Alikuja na akaomba ili akaweze kupewa mwili wa Yesu ili akaweze kuuzika. Na tunaona baada ya kuzika ule mwili, kulikuwa na wanawake ambao walikuwa wanatazama kwa umbali wakiangalia kaburi mahali Yesu alipokuwa anazikwa. Na wale wanawake ni Mariamu Magdalena na Mariamu yule mwingine wa pili. Tunaona walikuwa wanatazama. Lakini baada ya hiyo tunaambiwa kwamba hata siku ya pili baada ya Yesu kuzikwa, siku ya pili ya maandalio, tunaona wale wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikusanyika na wakaenda kwa Pilato ili wakaweze kumkumbusha kwamba ni kwamba tulimsikia huyu Yesu akisema ya kwamba atalijenga hekalu baada ya siku tatu. Ni kweli ya kwamba Yesu alikuwa anazungumza kuhusu juu ya kufufuka kwake, na hakika walipata kuelewa, na ndio sababu walienda wakamwambia Pilato wanataka akumbuke ya kwamba isipokuwa anamuita Yesu mjanja, wanamuita mjanja. Walimuona ya kwamba alikuwa anafanya mambo ya ujanja, ijapokuwa alikuwa ananena neno ambalo lilikuwa limetoka kutoka kwa kinywa cha baba yake Mungu aliyekuwa juu. Na kama Yesu Kristo alivyokuwa kwamba ni Mungu, alitaka akapate kuelewa ya kwamba itawezekana. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, kama vile nilisema ya kwamba lengo letu ni neno la Bwana alitapita bure. Ni kweli hili ni neno ambalo lilitoka katika kinywa cha Bwana ya kwamba baada ya siku ya tatu ataweza kufufuka. Ijapokuwa hawa wakuu wa makuhani na askari walikuwa wanashangaa, inawezekanaje huyu aliyekufa na akazikwa anaweza kufufuka? Ni kweli hili ni jambo ambalo lilitoka katika kinywa cha Bwana, na kwamba baada ya siku ya tatu Yesu Kristo ataweza kufufuka. Kwa hivyo wanasema kwamba huyu alipokuwa hai alisema baada ya siku ya tatu atafufuka. Yesu alisema ya kwamba nitafufuka, na ni kweli ya kwamba hili ni dhahiri ama hili ni neno la kuonyesha kwamba ni kweli atafufuka. Lakini nataka utazame jinsi hawa wakuu wa makuhani Mafarisayo, hatua ambalo wanataka kulichukua. Wanataka kulichukua hatua la kwenda kulilinda kaburi. Mstari wa 64 unasema basi amuru, wanasema basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu. Ni kweli katika mawazo yao kama wanadamu walikuwa wanajua ya kwamba wakienda kulinda lile kaburi wataweza kumwona Yesu akifufuka na wataweza labda kufanya jambo lingine. Katika mafikira ya mwanadamu, labda walikuwa wanajua kwamba akifufuka wataweza kumpiga na aweze kufa tena, bali bila kusahau ya kwamba huyu ni Mungu na hakika alichosema kutoka kinywa chake lazima kitatimia. Lakini wanachukua hatua ya kwamba wanataka kwenda kulinda kaburi. Jambo la kwanza wanafikiria kwamba wanafunzi wanaweza kuja kumwiba, na pia jambo la pili wanaona ya kwamba anaweza kufufuka. Kwa hivyo wanataka kuenda kuweka ule ulinzi, ulinzi wa mwanadamu. Je, ni jambo gani ambalo lingeweza kumzuia Yesu Kristo asije akafufuka? Hakuna. Kwa maana likuwa kutoka kinywa cha Bwana la kwamba ataweza kufufuka baada ya siku tatu. Na ndivyo tunaona ya kwamba Jumapili ama jana tulikuwa tunasherehekea ushindi wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Ni kuonyesha kwamba ulinzi wao ulikuwa tu ulinzi wa kutafuta jinsi ya kujizuia. Ilikuwa inaonyesha kwamba wao walitaka kuonyesha kwamba ako na uwezo, lakini hakuna ambaye angeweza kuzuia kutimiza mapenzi yake Mungu. Hakuna ambaye angeweza kuzuia na neno lililosemwa na Mungu. Hakika neno la Bwana alitapita bure. Na kwamba Yesu alisema ya kwamba atafufuka, ni kweli ilikuwa ya kwamba ataweza kufufuka. Tunataka kuelewa ya kwamba wanasema ya kwamba wanaona ya kwamba ni kama Yesu Kristo alikuwa mdanganyifu. Kweli Mungu wetu anaweza kuwa mdanganyifu? Hapana. Lakini wanasema ya kwamba udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Wanaona ya kwamba kule kufufuka kwake inaweza kuwa udanganyifu, kwa maana katika mawazo yao Wanaona Yesu, wale wanafunzi wake watamuiba na kusema ati aliweza kufufuka. Wanaona ya kwamba ni mambo ya udanganyifu, lakini ni dhahiri ya kwamba lazima yaliyonenwa kutoka kinywa cha Bwana litaweza kutimia. Ndipo Pilato anawaambia kwamba maaskari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Anawaambia mna hekima, mnaweza kwenda kulilinda lile kaburi. Wakija wakiwa wamesahau ya kwamba kunayo mambo ya Mungu ambayo hayawezi zuilika. Kuna mipango ya Mungu haiwezi zuilika. Ulinzi wao hautawasaidia. Kuwa pale kaburini hakutawasaidia, ati hakutaweza kuzuia Yesu asiweze kufufuka. Ni kweli hawangezaidika, kwa maana tutakuwa tukiona hii wiki ya kwamba kwa nini huu ulinzi wao kama wanadamu uliweza kuzuilika? Kwa maana wanakuwa wanataka kuzuia ile mipango ya Mungu isiweze kutimia, lakini nothing can block the purpose of God to be fulfilled. Ni kweli ya kwamba mipango ya Mungu ilikuwa kwamba Yesu atafufuka. Tunaona ya kwamba walienda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Wanaenda kuliweka jiwe. Je, jiwe litazuilia Yesu Kristo asiweze kufufuka? Jiwe litaweza kuzuia kile ambacho Mungu alisema kitatimia? Hii ni mipango ya mwanadamu. Haya ni mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu yanaweza kufika mwisho, lakini mipango ya Mungu haiwezi fika mwisho. Mungu alikuwa anakusudia kwamba alilosema litaweza kutimia, na hakika ni kwamba ulinzi wao ulishindwa na nguvu zake Mungu. Hii ni dhahiri ya kuonyesha ya kwamba mambo yale ambayo Mungu amepanga, neno lile ambalo limetoka katika kinywa cha Bwana alitapita bure. Akisema ya kwamba litatimia, lazima litatimia. Neno la Bwana lilikuwa linasema ya kwamba hakika Yesu atafufuka, na ni kweli Yesu aliweza kufufuka. Hata kama walizuia, hata kama walifunika kaburi na lile jiwe, alingeweza kuzuia kufufuka kwake Yesu. Yesu aliweza kufufuka. Yesu alifufuka na mipango yao ambayo alikuwa amepanga ikaweza kushindwa. Hii ni dhahiri ya kwamba Mungu akisema ya kwamba itatendeka, lazima itatendeka. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba Mungu akisema kuhusu jambo litaweza kutimia. Alisema ya kwamba ni kweli wataharibu ule mwili, ni kweli wataharibu lile hekalu ambao ni mwili wa Yesu Kristo, lakini siku ya tatu atapokea mwili mpya. Ni dhahiri ya kwamba Mungu akisema linaweza kutimia. Ni dhahiri ya kwamba Mungu akisema ni hakika ataweza kutimiza. Tuweze kuelewa kwamba hakuna siku ambayo Mungu atasema neno la uongo. Maneno ya Mungu ni mipango ya Mungu ni ya hakika na ni ya kweli, na hakuna neno ambalo litoka katika kinywa chake litapita bure. Lazima litatimiza kulingana na mipango yake Mungu. Mpendwa mtazamaji, tuelewe kwamba Mungu akisema amesema na atatenda. Kwa maana alisema kwamba Yesu alisema kwamba atafufuka, na hakika hakuna kitu kilichomzuia. Vivyo hivyo hakuna jambo linaweza kuzuia neno la Bwana aliyosema juu yako na juu ya maisha yako. Mtumainie Bwana na aweza kutia muhuri katika hili neno la Bwana, na hakika ukilishika kwa nguvu na kulifuatilia utaweza kuona mkono wa Bwana. Bwana azidi kukubariki na azidi kukuinua hata tunapotafakari na kufufuka kwake Yesu Kristo na ushindi tuliopata kutoka kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana akubariki sana na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi hii ya leo. Asante ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo Bwana umeweza kunena nasi. Hakika hakuna jambo lililotoka katika kinywa cha Bwana litapita bure. Ni kweli Yesu alisema ya kwamba baada ya siku tatu atafufuka, na hata walinzi walipoweka jiwe pale mlangoni hakulikuzuia kufufuka kwake. Ni dhahiri ya kwamba Mungu ukisema jambo linatimia. Bwana, ninaomba ili ukazidi kutufunza zaidi kutoka kwa maandiko yako matakatifu na tukaweze kushika na kuyatimiza jinsi yanavyosema juu yetu. Inuliwa Bwana, imidiwa, na hata neno lako likazidi kuwa baraka kwa mpendwa mtazamaji. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tuomba na tukushukuru. Amina.
Neno la Bwana halitapita bure.
Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na tukaweza kubarikiwa nalo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Neno la Bwana halitaweza kupita bure. Ingawaje wale ambao tumeweza kufundishwa waliweza kuongea na wakasemezana ya kwamba waweze kuongeza ulinzi katika kaburi la Yesu Kristo. Lakini hata wakiongeza, kile ambacho Yesu Kristo alikuwa amesema ya kwamba siku ya tatu ataweza kufufuka, hicho hicho kiliweza kutimika. Siku ya tatu Yesu aliweza kufufuka kama vile ambavyo alikuwa amesema hapo awali. Ingawaje walinzi walikuwa wengi, waliweza kuongezewa wakidhani ya kwamba Yesu Kristo ni mdanganyifu, wakiona ya kwamba hayo hayawezi yakatendeka. Lakini kile ambacho alikuwa amesema kiliweza kutendeka, maana siku ya tatu ambayo ilikuwa hiyo jana, Yesu Kristo aliweza kufufuka kama vile ambavyo alikuwa amesema. Hivyo ndio sababu mtumishi wa Mungu akaweza kutuambia asubuhi ya leo ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia yale yote ambayo Mungu ameahidi kufanya kikaweza kuzuia hilo lisije likafanyika. Neno la Mwenyezi Mungu pia aliwezi likapita bure. Na ndio sababu hata wewe mtazamaji wetu asubuhi ya leo ninakwambia ya kwamba hilo neno nalo ambalo umeweza kulisikia asubuhi ya leo aliwezi likapita bure, na Mungu ako na sababu njema kupitia hilo neno ambalo umeweza kulipokea asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu, barikiwa ni kwa sababu ya hilo neno. Nawe mpenzi mtazamaji, barikiwa kwa sababu hata nawe umeweza kuwa wa baraka kwetu. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki na Mungu atembee pamoja nawe. Bye bye.